Mdogo wangu Abduli, nafikiri unahitaji kujua ngumi, si ndio? Ngumi utajua. Martial art ni pana sana. Kiukweli nikisema nianze kufundisha kimoja mpaka kingine kupitia martial art, itachukua muda mrefu sana, na mimi mazingira yangu nataka niende chuo, utachelewa. Naweza kafika hata miezi 2 usijue kurusha ngumi wala teke. Tukitaka kufuata mwongozo wa syllabus nzima ya martial art. Mimi nitakufundisha self defense. Yaani ujue namna ya kujilinda mwenyewe pamoja na kuweza kukabiliana na adui. Sawa?
Sawa.
Okay. Sasa kwenye kupigana, ili uwe mpiganaji bora kuna vitu kama 10 vinaweza vikafika hivi. Lakini nakutajia vitu vitano tu vya muhimu. Mpiganaji lazima uwe na spidi. Kwanza lazima uwe muonaji. Mpiganaji lazima uwe na spidi. Lazima uwe na nguvu. Mpiganaji lazima uwe na timing. Na mpiganaji pia lazima uwe na akili ya mchezo. Sawa?
Sawa.
Sasa nataka nione nguvu yako kwanza au madhaifu yako kiundani kwanza nianze kuona. Sasa leo ningependa nianze kukuelekeza baadhi ya vitu kidogo. Sawa? Kunja hivi mkono wako. Sawa? Piga. Umeona hiyo nguvu unaitumia? Hii sio nguvu yako halisi. Yaani bado una nguvu nyingi sana ambazo utakayozitumia. Ila unavyozidi kufanya mazoezi utaijua tu nguvu yako ya ndani utaanza kuitumia. Sawa? Piga tena ngumi yako. Umeona hapo unapopiga hapo? Okay. Piga tena. Umeona? Hapa natumia akili ya mchezo, sawa? Okay. Vyote utavipata endapo utaendelea kufanya mazoezi. Sawa?
Sawa.
Na vitu nitakuelekeza vingine utakuwa unaendelea kufanya mwenyewe endapo mimi hata kama sipokuwepo, sawa?
Sawa.
Okay, sawa. Kiki pia nataka nizione, yani miguu yako inajaribu kupiga kiki, sawa? Kuna teke, yani kuna kwanza kwenye kupigana lazima kuna vitu vinaitwa stance. Yaani namna usimamaji na jinsi ya kupigana na adui yako. Stance zipo nyingi, ila kuna stance mama muhimu sana kuzijua. Moja wapo tunaita kibadachi. Nyingine tunaita mkuzi dachi stance. Sawa? Kibadachi ni stance ambayo tunakuwa hivi. Hii ndio kibadachi stance, sawa? Mkuzi dachi stance ni hii. Ni stance ambayo tunatumia kwenye kupigana. Tuna mkuzi dachi ndefu, tunaweza kutumia fupi. Ila tunapoanza ni muhimu sana kuitumia ndefu ili kutengeneza speed. Ukishajua hii unaweza kutumia ile ambayo fupi, sawa? Sasa kaa kwenye stance hiyo ya mkuzi dachi stance. Sawa? Tuna teke tunaitwa maige. Tunatumia hii tunaita koshi. Sawa? Jaribu kupiga ile teke. Sawa. Najua mazoezi ya miguu bado hauna, ndio maana balance unakosa, sawa? Nitakuelekeza namna kufanya footwork, fitness, utakuwa sawa, sawa? Okay, piga hapa. Wakati unapiga usionyeshe, tumia nguvu. Unaona? Unapopiga mguu wako, unavoinua mguu unakunja, afu unanyoosha. Na unaporudisha pia unakunja, afu sawa? Sawa? Okay, twende. Mai. Yes. Twende tena. Okay, ile inaitwa maige. Sawa? Teke nyingine tunaliita mawashi. Nalipiga hapa. Tunaita mawashi, sawa? Vile vile tunakunja, tunapiga, tunarudisha pia tunakunja, tunarudisha, sawa? Okay. Twende. Wakati unapiga jitahidi mguu wako, najua bado hauna stretching, sawa? Lakini jitahidi mguu wako kuinua. Yaani ufocus sawa sawa na kimo chako, sawa? Yaani nilenge mimi sawa uso wangu. Sawa, twende. Piga. Sawa? Piga, twende. Sawa. Okay. Sasa nimekufundisha tu baadhi ya mateke mawili. Ila naona shida kubwa sana ipo kwenye bado nyonga, mwili bado hauna nguvu ya kutosha. Sasa naomba kidogo ufanye mazoezi ya viungo kadhaa hivi ya kutengeneza upate balance ya miguu, upate nguvu, wepesi na speed, sawa? Okay, twende hapa hapa. Miguu yako usitoe nje.
Abdul. Mzee, imekuwaje? Hebu njoo. Imekuwaje mdogo wangu?
Panther.
Panther?
Panther.
Panther afanyaje?
Kanichoma kwenye jicho.
Kuchoma kwenye jicho? Ilikuwaje yani?
Sijafanya lolote.
Au mambo yenu ya marehemu?
Hamna.
Sasa Panther, yani utu uzima wote ule bado tuna mambo ya kiuni, inakuwaje? Sasa cheki mdogo wangu mpaka ushapata ulemavu yani.